CCM na matarajio ya Watanzania kwako, kwa serikali yao. Aidha, umekuwa sehemu ya mipango na uendeshaji wa serikali ukiwa sambamba na Rais Magufuli. Wewe si mwanagenzi, wewe ni mbobevu uliyepikwa ukapikika barabara. Tunayo bahati kuwa na wewe, ndio uliyepokea dhamana ya uongozi wa nchi yetu baada ya kuondokewa na mpendwa wetu Rais John Pombe Joseph Magufuli. Wewe ni mtu sahihi kabisa wa kuendeleza kazi aliyoiacha na kutufikisha pale alipotamani tufike. Tuna imani kubwa na uzoefu wako wa uongozi, umakini wako, uchapakazi wako, moyo wako wa upendo na huruma na mikono yako ya ulezi kama mama. Napenda kuhakikishia kuwa mimi na wastaafu wenzangu tutakuwa pamoja nawe, rafiki yangu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na ni vigumu kuamini kuwa sitasoma tena meseji zake za simu za usiku wa manane na kupokea simu zake za mashauriano katika maana mara kwa ukikaa unaona simu katika maana mara kwa ukikaa unaona simu sana, ukisema simu saa nane ya usiku inapiga ujue JPM inaita, ukichukua simu unaona amepiga, unampigia. Sasa zile simu zilipokuwa zinakuwa nyingi kidogo hivi, siku moja aliponipigia kabla ya uchaguzi huu, mchakato ule uchaguzi, nikamwambia lakini rais, wewe hulali? Akaniambia nimejifunza kwako, wewe pia ulikuwa unatupigia simu saa hizi. Nikamwambia basi umeshinda, sasa unasemaje? Basi kwa sababu alikuwa hawezi kumshinda jambo, ana majibu ya papo kwa papo. Inaniwia vigumu kuamini kwa Dr. John Pombe hayuko nasi tena kimwili, lakini kifikra na yale aliyotuachia tutaendelea kuwa naye tu. Nafarijika sana kwamba ameacha alama ambazo zitadumu daima nchini katika mioyo ya Watanzania waliopo sasa na watakaokuja miaka mingi ijayo. Ni viongozi wachache sana katika maisha na katika uongozi kupata bahati aliyoipata mpendwa wetu JPM, bahati ya kugusa maisha ya wengi, bahati ya kusifiwa akiwa hai. Ingekuwa sasa sifa tunatoa sasa, alikuwa hivi, alikuwa, lakini JPM alikuwa anasifiwa akiwa hai, na bahati ya kuondoka duniani angali watu wanampenda na watu wanamlilia kama tulivyoshuhudia umati wa Watanzania kila mahali mwili wake ulipopita. Napenda kumaliza kwa kuwaomba Watanzania wenzangu na wana CCM tudumishe umoja na mshikamano kama alivyokuwa anatuhimiza marehemu wetu, kiongozi wetu tunayemwaga leo sasa hivi na baadaye tumweke kwenye nyumba yake ya milele. Tujiepushe.